Na shepu yangu, eh? Umekuja kwetu umeozeshwa, basi anza kunani?
Hebu subiri mwanamke, mwanamke wansemesha mpaka huko nasikia tena tayari. Bala bala mtume. Mwanamke tayari, tayari.
Tayari.
Oh, tayari nakwambia tayari kopo.
Ukitoka huko chooni sasa hivi ni moja kwa moja safari hospitali.
Na hizi dawa tulizopewa na mganga itakuwaje?
Zile dawa za mganga pia nakufungashia kila kitu, uenda kunywa hospitali na Pampers na nepi pia nitakufungashia. Nimechoka.
Fanya haraka basi ulete hilo kopo bwana, mimi na mwenzio huku nitajinyea. Na mke huyu.
Kama mara ngapi?
Kopo, kopo mwanamke kopo.
Kopo kopo.
Jamani kopo. Wewe mwanamke kopo.
Sasa hivi na hii ndoo.
Bada.
Ah, mtoto wewe, umekuja tena mtoto.
Kama kawaida yangu.
Halo. Hapa ndo penye samaki wenye ubora. Sio barabara 14 samaki umejaa nzi namna hii. Mazingira yako machafu. Hapa samaki analala kwenye friji, nadhani kalala kwenye godoro la sponge.
Eti. Una vituko wewe. Ehe, una aina gani na aina gani ya samaki?
Tuna samaki hapa, kuna songoro, changu, kolekole, mzia, tuna pweza hapa. Wewe unataka samaki gani?
Songoro ndo samaki gani?
Samaki wa nguvu mama huyo.
Sijawahi kumla huyo. Mimi naomba tu yule nilomzoea, naomba tu changu.
Sasa kuna wa 3,500 au shilingi 3,000, wa shilingi 4,500.
Nipunguzie kidogo.
Sasa nipunguze samaki, nipunguze pesa.
Punguza bei.
Umeelewa? Mimi nataka na wewe mtoto nikulee.
Sijaolewa. Na mtu wangu samani, tuheshimiane mzee.
Mungu huyo. Sasa wanaje ukawa na sugar daddy kama mimi?
We mzee, hata ueleweki.
Mzee yuko kwenu kijijini.
Mzee mzima kumbe fataki. Ha, mimi nakuheshimu.
Fataki mwenyewe.
Hem, nigee samaki niondoke zangu.
Mzee yuko kwenu Mbeya tafadhali.
Wakati unafanana na babu yangu kabisa. Babu yangu kabisa mzee mamangu unafanana naye kila kitu. Mzee hivyo hivyo leo ndo unanitaka mimi.
Mimi fataki.
Hebu ngee samaki niondoke zangu.
Ngoja mimi fataki.
Ndio ni fataki.
Mwisho utaita baruti mimi. Ona kitu hiki. Wakiona kitu hiki, utapata samaki namna hapa mjini. Ni hapa duka hili tu peke yake. Kwingine kote unapata samaki ya ajabu, ajabu wengine. Hakuna sehemu nyingine utapata samaki zaidi ya hapa barabara 15, hapa ndipo samaki wa hakika. Na hawapungui hapa. Nadhani bahari.
Hata mimi naona.
Umeona? Hiyo haina neno. Imezidi lakini haina neno kwa wewe mtoto.
Lazima uniachie.
Nakuachia wewe. Wewe mwenyewe hutaki kucheza na sugar daddy.
Kama sitaki, mimi nataka niwe mteja wako tu. Niwe mteja wako tu wa samaki.
Utaki kuwa mteja wangu wa nini wa urafiki wa kalamu.
Chechi yangu.
Sasa hiyo nataka wewe chechi yako tu baadaye mtoto.
Haya.
Mtoto wewe. Tumaliza nyinyi. Ukiwa umekaa sehemu mbaya julikani umekaa keep left ama umekaa main road. Pita vibaya tu umekula bono. Basi bwana Mwadini, mimi Manchester sio masiara. Mimi sihami.
Manchester haihamiki.
Shikamoo baba.
Na vile jana marhaba.
Shikamoo baba.
Marhaba.
Shikamoo baba.
Marhaba.
Shikamoo baba.
Marhaba.
Shikamoo baba.
Ebo, sasa imekuwa chakula nini? Ngapi hizo?
Hizo baba za wiki nzima hizo.
Sasa wale shikamoo tano za wiki nzima za nini?
Si hatuonani saa nyingine.
Bwana Mwadini, hawa kuna kitu wamefanya kibaya sana kwenye nyumbani. Nilikuwa nawasubiri kwa hamu. Nyinyi wawili, katika nyinyi wawili, nani alivaa kinyago akamtisha yule mzee watu wa Kichaga mzee Kimaro mpaka mtakumpasha pressure?
Ni Asi.
Wewe.
Nauliza tena, nani alivaa kinyago akamtisha yule mzee wa Kichaga?
Ni Asi.
Wewe.
Wewe si ndio ulienda tangamano ukakinunua?
Sikilizeni, msinichanganye mimi. Mimi mambo sitaki. Yule mzee ana pressure ya kushuka, nyinyi mnamtisha na kinyago. Nani kaambia tabia hii? Kwanza nani kaenda kinunua kile?
Asi.
Mami sikununua kwa ajili ya kutisha watu baba.
Mchezo huo ukome leo mwisho.
Baba sisi tumetumwa samaki.
Haya.
Huyo hapo pole pole.
Sasa samaki namtoa huyo.
Umeambiwa tupe mkubwa mkubwa.
Mkubwa mkubwa huyo apate fuko. Mkubwa huyo apeona dude hilo. Leta fuko.
Huyu samaki namtoa. Samaki umwambeni mama yenu siku 7 mnakula huyu. Mnamkata kidogo kidogo kwa siku 7. Sawa?
Samaki huyo tule siku 7.
7. Mara siku moja mavua nyinyi. Haya nje. Nitilie msinjazinzi kwenye duka. Tena miba hamna kutupa miba. Miba pia inaliwa na mapenzi yanaliwa, mashavu yaliwa, kila kitu kasoro tumbo. Haya. Baba anakusema kama paka. Yule kwa mashara enda na chai tu. Haya.
Basi watoto wako ni paka.
Ni kipi unachokishangaa?
Ah, nashangaa mama, jua kali yote hii unaenda wapi?
Ni maswali gani unaniuliza? Wewe ni kama nani humo ndani?
Mimi ni kama mfanyakazi wenu.
Kumbe wewe ni mfanyakazi. Unajua ni baba mwenye nyumba.
Tulia mama, unikueleze maneno aliongea mzee. Hapa amesema mzee usitoke mpaka mzee aje.
Mimi ndo malkia wa humu ndani na lazima nitatoka.
Ndio. Na Malkia anatoka namna gani wewe?
Acha kiherehere mzee.
Ai, ai, ai. Mama angalia wewe unataka kunitoa jicho. Mimi nimekwambia usitoki. Na wewe unajaribu kuniambia mimi nitatoka eti kwa sababu ni Malkia wewe. Malkia wewe. Haya toka nione hapa. Huwezi kutoka. Utatoka vipi? Mama, huwezi kutoka nasema. Kume.
Hivi wewe mzee una nini unacho na kazi nitakushinda.
Potelea mbali lakini nimekwambia hamna kutoka. Na mimi nakukimbilia.
Nitamwambia bosi wako akija kama unanitaka na nitakuharibia.
Anasema unataka nasema wasema mimi nikutake wewe mama wangu.
Oho. Nakwambia wajifanya wewe ni mnoko lakini kukushinda.
Wewe ni mama yangu. Ni wa siku nyingi na tumefanya kazi.
Ungekuwa unajua mimi ni mama yako usingenivutavuta hivi.
Sasa nimekugusa.
Nakwambia nitakuharibia.
Basi urudi sasa mama. Mama, mama utaniacha nikatwa mshahara. Mama utaniacha nikatwa mshahara. Mama utaniacha nikatwa mshahara. Kwenda mwana kwenda wewe kama hutaki kunini.
Dokta, kilichonileta hapa mimi ni jambo hili. We dokta, nesi. Okay, tuachane na hayo. Dokta bwana, kilichonileta hapa mimi. Sasa nakwambia hii ni wiki ya pili. Kila nikilala, kila nikilala. Na utamani nacheza mpira. Sasa hii ni wiki ya pili nakwambia hiki kilemba hiki nimekifunga kwa sababu ule mchana pia nikitembea nikifumba macho tu hivi naona magoli, nikifumba macho naona magoli. Na ndio maana nimefunga hiki angalau nipate appetite. Nakwambia ni usiku sipati usingizi kabisa. Na ndio maana leo nimeamua nije hapa mwenyewe. Eti uniambie tatizo.
Kwanza jina lako nani na unaishi wapi?
Kumbe hapa pia watu wanauliza majina kama hesabu sensa.
Ndiyo, huu ndio utaratibu wetu. Ni lazima tukujue jina lako na tujue unaishi wapi.
Ansi Majuto.
Ansi Majuto. Unaishi wapi?
Mabawa.
Mabawa.
Unadai hii ni wiki ya pili sasa.
Yaani nakwambia hii wiki ya pili sasa nakwambia. Tokea ligi yaanza, kila nikilala.
Okay, fine. Kwa tatizo lako kila ilivyo inaonyesha hii ni dalili ya malaria.
Kweli eh?
Ndio. Kwa hiyo cha kufanya nitakuchoma sindano then nitakutundikia drip. Cha kufanya ngoja nikupime pressure kwanza.
Kwa hiyo ukinipima hivyo wasikia huko kwenye masikio.
Naomba utulie. Naomba upite huku.
Sasa dokta, hapo ndo utaharibu sasa. Hapo tu ndo utakapokuwa umeharibu wewe. Yaani hii ligi nimeanza kuiota tokea yaanza. Alafu leo finali nikose. Finali nitakuwa nimeharibu.
Hivi wewe unaumwa kweli au unatania?
Dokta, mimi naumwa, lakini finali leo. Ah, mimi naona tufanye kesho. Dokta, kesho mimi nitakuja hapa. Mimi naona tufanye kesho dokta. Leo haiwezekani.
Sasa mgonjwa habari gani?
Nashukuru baba, nashukuru. Hali kidogo sasa. Alhamdulillah baba.
Unajisikia vizuri?
Hapa kidogo nashukuru. Baba, nimeharisha mimi. Nimeharisha baba, nakwambia nimeharisha huko nyumbani, nakwambia baba, kila nikikaa tumbo la kata na hara kama nimefungwa nani baba. Kipikipiki kimefungwa nani, mashine ya nani ya Isuzu. Baba nahara mimi nahara. Nakwambia mzee mwenzangu, hili tumbo lilikuwa la kata. Nahara. Naharisha mimi nakwambia baba kama jeti.
Mama yangu we.
Huko kijijini huko nikaambiwa nipeleke kwa mganga. Tulipofika kwa mganga, mganga ataka kuku. Ataka kuku ambaye katimia kuku wa kisawasawa. Mganga ataka mchele. Mganga ataka giligilani, ataka pilipili nyembamba, ataka mdalasini.
Mama yangu we.
Mganga ataka na soda Hilto ya baridi, soda ambayo inamiminika saruji.
Ha!
Baba vyote tumepeleka, nkaaguliwa mimi vile vivumba nilivyopewa baba. Ndo kama kanzidisha marazi.
Pole sana.
Kurudi nyumbani mimi baba nakwambia ndo kama vile nimefunguliwa kama jeti na razi mchezo.
Ay.
Nikiingia chooni baba nikivua uwaro tu suruali hii.
Inapishani suruali na walo.
Baba nakwambia sio mchezo, ilifikia kipindi mimi mpaka sasa ikabidi nilazwe kwenye mlango wa choo.
Oh, aisee.
Pale pale baba nimetafutiwa shuka na kijijamvi nikalazwa pale. Hili niwe niko karibu na pale kwenye sehemu yangu ya kujisevia. Nikifanya hivi niko ndani, nikitoka ndani niko nje. Haya mengine yatoka na jua, haya mengine yatoka na huku. Haya mengine yatoka na huku, haya mengine yatoka na huku. Hivyo hivyo mzee mwenzangu.
Maskini wewe.
Baba mpaka mwisho wake sasa ikabidi nilazwe pale kwenye mlango wa choo pale.
Wewe unapata taabu haya.
Baba nimepata tabu mimi. Ila toka niletwa hapa katika hospitali ya Makorora. Alhamdulillah, nashukuru baba. Ni mzima mimi sasa hivi alhamdulillah.
Unajisikia salama sasa.
Kidogo sasa hivi afadhali baba.
Una afadhali.
Sana tena.
Ah, sio pole sana.
Nashukuru mzee mwenzangu.
Sasa na mimi ngoja nikueleze jambo lilonifika kwangu kazini jana.
Tena umefikwa na jambo gani?
Si uko kwangu kazini. Mimi bwana kwangu kazini na kawaida kusoma gazeti. Nimeweka soda yangu pale mbele huku nasoma gazeti. Nakunywa kidogo naweka. Kumbe kuna mtu anaye anakuja kunywa soda kimazingira, lakini nachukua soda nakunywa, natazama hivi si soda imepungua. Nikaona ngoja nihamishe huku niweke upande huu wa kushoto. Weka upande wa kushoto. Weka upande wa kushoto. Huku nasoma gazeti. Naondoa mkono wa kushoto naangalia ninywe tena. Naona soda imepungua tena. Ala. Nikachukua soda nikaweka upande wa kulia. Nikaendelea kusoma gazeti. Nikasoma gazeti, nikasoma gazeti, nikasoma. Sasa alafu nikachukua tena soda, hebu niendelee kwenda kunywa. Na naangalia hivi, soda imepungua.
Mashaka dunia.
Sasa hapo ilipopungua hapo nikaona sasa hawa huyu mtu sijui ni nani anataka kunichezea. Nikachukua ile soda nikaiweka juu ya kichwa, niangalie je atapanda namna gani huku.
Haswa.
Sasa mimi huku nasoma gazeti huku naangalia kwamba nani atapanda anywe hiyo soda.
Hiyo soda.
Nikakaa nasoma gazeti, mara naangalia sasa soda namna gani? Naangalia namna hii soda. Soda imekwisha.
Yote maisha yote kabisa.
Yote imeisha. Sasa huku naona maajabu yale na bado na feeling kitu gani kinanifanyia hivi?
Mashaka ya dunia.
Nikasikia hela inalia ngangele.
Hela kabisa zimeanguka.
Sasa ni utundu wangu wa kutafuta hela kwa sababu mimi ni Mchaga rasmi. Ikabidi niende nipate hela. Nikanyapia zile hela kushika zile hela kutia mfukoni. Hebu nigeuke nyuma hivi. Ha! Kukatokea kibonge ya jini.
Aya.
Nikaanza kunifukuza hiyo. Ikanifukuza. Ikanifukuza kweli hati mimi nakwambia suruali nikitaka kuanguka chini lakini nikasema hata mimi na jini. Mpaka mimi nikaanguka chini. Jini sikumuona tena mpaka hivi sasa. Na mimi kija nikamweleza mzee kwamba bana mzee mimi kazi basi.
Yaani ukamwa na kazi pia kuacha. Hapo baba pata kutoa roho. Hapo pata kutoa roho, achana napo.
Atatoa kweli roho. Atatoa kweli roho haki ya Mungu. Kwa sababu sio muda mrefu mimi naona vituko kama hivi havijanitokea. Na kweli atatoa roho.
Wewe atakutoa roho. Sasa mzee mwenzangu, mimi hapa naona leo ikawa ndo siku yako ya mwisho kuja kuniangalia.
Okay.
Kwa maana dokta nani nesi alipopita hapa asubuhi akaniambia mzee, hali yako sasa hivi ishaonekana ni nzuri, wakati wowote dokta atakapoingia hapa naweza nikapata ruhusa mimi nikaenda zangu nyumbani mimi.
Unapata discharge. Wazungu wanasema discharge.
Yaitwa discharge.
Unajua sisi tumesoma lakini ndio hivyo. Sasa mimi sitapoteza wakati sana kwa sababu nataka kwenda kuwakatia ng'ombe majani alafu niwaletee pale.
Ndio.
Nisije nikaribu kazi kwa ajili eti kuna shetani. Hapana, never.
Sawa sawa.
Nataka nikakatie majani niweke pale nifanye kazi yangu nzuri, niwe fresh. Hata nikimwambia mzee nimeacha kazi, ajua kwamba huyu kazi si anajua. Hata nibembeleza, hataki nibembeleza, mwambia never. Mimi sitaki tena kazi.
Aswa.
Kwa hiyo asante bwana, Mungu atakuokoa.
Haya baba.
Mungu atakuwa na wewe.
Haya, nashukuru baba, nashukuru.
Asante.
Karibu sana bwana.
Asante.
Karibu kaka.
Asante. Sasa wewe unaweza kuchukua kama hii 500 unaweza kununua machungwa. Bwana.
Asante, asante.
Asante.
Rafiki mwema baba ni yule anayekusaidia wakati wa shida.
Ni kweli.
Karibu baba. Alhamdulillah rabbil alamin. Hiki kitasaidia japo heli tu. Nikipata hiyo discharge ile inaitwa discharge sijui. Mashaka ya dunia.
Dokta, yule mgonjwa hali yake inazidi kuwa mbaya.
Shida kipindupindu.
Ndio.
Sasa okay, ngoja nimalizane na huyu ili tumpatie discharge alafu nitakuja huko.
Sawa dokta, usichelewe.
Sawa.
Sawa.
Ndio mzee.
Oh.
Nadhani mzee hali yako inaendelea vizuri tofauti na ulipoletwa.
Ndio baba dokta, nashukuru sasa hivi kidogo afadhali, alhamdulillah.
Na tunachotaka leo tukupatie discharge, yani tukupe ruhusa. Na ukitoka hapa utapitia dirishani pale watakupa dawa za kutumia nyumbani.
Baba nashukuru, baba nashukuru, lakini baba kabla sijaenda nyumbani, haya maradhi yaliyoleta yakanifanya mimi niare vile. Sitaki yanirudie tena, mimi nataka nikifika nyumbani huko niende nikajikinge.
Sawa sawa.
Sasa dokta, mimi nilikuwa nataka nijue haya maradhi kwanza jina lake yaitwaje?
Wewe ulikuwa unasumbuliwa na kipindupindu.
Haswa dokta, nimekubali hicho baba kipindupindu. Kwa maana baba kilipoingia humu ndani kimepindua. Kilipindua maini ya kaka kushoto, kikapindua mafigo ya kaka kulia. Baba kila kitu tumboni kimepinduka. Pindu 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 pindu.
Pole.
Choo baba pia kikawa pindu pindu huko.
Pole sana.
Ni kuwara.
Nakwambia hali yako ilikuwa ni mbaya sana.
Baba nashukuru, nashukuru. Sasa baba mimi nataka nijue kitu hiki.
Kimoja.
Hichi kipindupindu haswa, hichi kipindupindu kinachopindua pindua mafigo na maini humu ndani chasababishwa na nini?
Kipindupindu kinasababishwa na kula kinyesi.
Kinyesi.
Ndio.
Baba mimi kwanza kana kujua mimi baba shule sikwenda. Mimi ukiniambia habari za kinyesi Kiingereza hicho baba mimi sikijui, nifafanulie vizuri mpate kujua nini haswa.
Namaanisha kwamba umekula haja kubwa yani.
Haja kubwa zikafika hivi?
Simaanishi hivyo. Haja kubwa namaanisha kwamba umekula mavi. Ndio.
Yaani hata mimi nimekula mavi mimi.
Ndio.
Ah! Haiwezekani. Yaani dokta, mimi nataka nijue sasa wakati huo mimi nala mavi, nina akili zangu timamu au ulikuwa nimelala mtu akaja Lisha wewe mavi mimi alaje dokta?
Namaanisha umekula ukiwa na akili zako.
Akili zangu timamu mimi dokta. Kwa maana huko ni kunikosea heshima huko.
Mzee.
Yawaje mimi nikala mavi dokta, mimi nakuuliza yawaje mimi nikala mavi?
Subiri basi, subiri mzee, mbona una jazba hivyo?
Yawaje mimi nikala mavi?
Naomba unisikilize.
Yawaje nikala mavi mimi?
Naomba unisikilize, mbona una jazba sasa? Wewe umetaka kueleweshwa ulikuwa unasumbuliwa na nini na kinasababishwa na nini?
Dokta, hiyo huko ni kunikosea heshima. Huko ni kunikosea heshima.
Basi naomba utulie basi nikueleweshe.
Haiwezekani mimi.
Umekula mavi ukiwa na akili zako. Sawa.
Maisha yako ya dunia.
Simaanishi.
Dokta dokta. Walai vile dokta.
Naomba usifanye hivyo mzee.
Hebu subiri kwanza.
Hebu subiri. Mzee taratibu. Nakuheshimu mzee, mimi nakuheshimu. Mzee nakuheshimu, mzee nakuheshimu.
Baba.
Taratibu.
Baba.
Umekuja hospitali na umetaka kueleweshwa. Sasa naomba usikilize kwa utaratibu.
Mimi nimekula mavi mimi.
Naomba unisikilize na
Nakuuliza mimi nimekula mavi. Mimi ndo nimekula mavi jamani, mimi nimekula mavi.
mzee, naomba unisikilize. Mimi
Baba leo umeamua kunikosea heshima. Mimi ndo nimekula mavi, mimi nimekula mavi, mavi nimeelaje? Nakuuliza mimi nimekulaje mavi?
naomba uketi kwanza nikueleweshe taratibu.
Hapa hapana maelewano hapa.
Sawa mzee wangu, naomba nikueleweshe basi.
Maelewano hapa hakuna, nimesema maelewano hakuna. Mimi nitakulaje mavi mimi?
Simaanishi kama umechota labda chooni au kinyesi cha mtoto umechukua ukala. No, siko huko mzee.
Niambia mavi mimi nimehelaje helaje mavi mimi helaje helaje.
Kinyesi umekula either kwenye matunda bila kuosha, pengine umekula matunda hukuosha, au mikono yako ilikuwa ni michafu, au umekunywa maji ambayo hayakuchemshwa, au nzi ambaye ametoka kwenye kinyesi akaja akatoka kwenye chakula ambacho ulikuwa unakula wewe. No.
Ina maana baba, haya maji machafu pia yasababisha nani kipindupindu haya?
Ndiyo.
Kwa sababu sisi kule kwetu maji ni machafu. Je, kama kwa mfano wachukua tunda lile ukaliosha na yale maji machafu, si ina maana itakuwa ya mavi umeala?
Ndiyo, ndio maana yake.
Sasa tufanyeje?